Sisi hatujaweka sayansi kwenye kuchangia kuzalisha environmental standard ambayo inaendana kweli na mazingira ya kwetu. Mfano leo tunazungumzia hao vyura wa Kihansi, lakini unaweza ukazungumzia mfano kwenye aquatic system. Tunasema haturuhusu mfano mtu atupe mabaki ya kopa level fulani, lakini kinachotuguide ile cut off yetu nini? Wenzetu ndio unakuwa na maabara ambayo mtachukua kama ni sediment ya pale, mtachukua the most vulnerable organism kwenye hiyo ecosystem, then muitest level ya copper mpaka mfike mseme kwa mazingira yale tusivuke hapa.
Hii hapa, hii ndio mwisho
Kwa hiyo tunaibadili sasa kwenda kwenye regulations zetu, kwa sababu ile labu nayoisema niliyokuwepo, ukiona uwezeshaji wake labu ilipo na mambo yanavyoenda, inahitaji ile msukumo wa uwekezaji. Sisi mfano kama university hapa, nitaka niseme hii ombi ambalo by then naibu waziri Lugora alikuja hapa la kwamba sisi hawa kazi hii wanafanya vyura, tumewazimisha hii maabara, lakini tukawa tumekubaliana kwamba tunawezaje kujenga kalabu fulani hivi ka hii kazi, lakini mimi ningeomba NEMC na wizara mkaangalie uwezekano wa kuwekeza kwenye maabara za mazingira, na sisi kama chuo kwa sababu ya upana wa wataalamu tulionao hapo, umeona wa Mbuyo wa klopu, huyu ni wa vinasaba, huyu ni wa pathology, lakini tuna wataalamu wa environmental, ukitaka climatology, ukitaka nini, wapo. Tuna misitu, tuna ambao vyote hivi vikija kwa pamoja ndio vinafanya mazingira. Lakini tuna utaalamu wa shughuli ambazo ndizo zinaongoza kwenye kuharibu mazingira, kilimo, ufugaji, hawa wataalamu sisi tunao. Kwa hiyo mimi ni kuombe na mwenyekiti wa bodi yuko hapo, mkifikiria sio ile milioni 120 ndio tukaanzia, lakini tufikiria liare kukaa chini tukajenga uwezo kama nchi kwamba hivi vitu vinavyokuja, hata hizi changamoto tulizopata, tunataka kujenga bwawa la umeme, jumuiya ya kimataifa inatupinga, tuwe na uwezo wa kugenerate data ambayo ukiiweka mbele hivi ya dunia itawatetea, sio kusema, ni data itawatetea.
mtu akubishi.
Mimi nadhani kama nchi bado tuna
Kama kweli serikali ni moja na nchi yetu tunakiri kwamba ni tunataka tufanye tuende spidi kwenye maendeleo, na rais ametuambia tusiseme sisi sio maskini. And of course hata mimi nasema ni kweli, sisi sio maskini, lakini tunatakiwa tuwe tuna utaratibu wa kujipanga. Sio kila mtu anataka kufanya cha kwake, alafu na kuna repetitions na wastage of resources. Kama you have PhD 500 SUA zinazodili na masuala ya kilimo, mifugo, misitu, wanyamapori, utalii, yani unakwenda kuweka maabara wapi?
Misitu, wanyamapori, utalii.
Maana ni mtu ukisema unaanza maabara pale, why do you need nyinyi ni yani unajaribu kufikiria. I'm just trying to think loud kwamba yani mimi naiona it could be cheaper to put it here. Alafu kwanza NEMC yenyewe itapata itakuwa na itakuwa imejipunguzia kuhama kwenye ile major role yake, major ile role yake ya kuisimamia sheria, kwa sababu wao wanasimamia sheria, ndio law enforcer wa mazingira. Hiyo kazi tu yenyewe ni kubwa kubwa sana. Sasa wakija wakaanza na matafiti, itakuwa ngumu. Kwa hiyo mimi nadhani haya mawazo yote mazuri haya, wacha tuende nayo, tujadiliane, tuone whether ile nguvu ile ya NEMC tunaweza tukaamua kuileta hapa. Tukaiambia serikali, tukaambia na viongozi, bwana, tunataka tuweke kitu hapa kisaidie nchi nzima. Na kwa sababu nini? Tunataka tu exploit hawa jamaa hawa ambao wamesomeshwa na kodi ya Watanzania hawa. Hizi PhD zimekaa hapa hazina kazi hizi, tuzipe kazi kweli kweli hizi. Kwa hiyo nafikiri tunaweza tukafanya hivyo, na nyinyi mnaweza mkajua the limitations, the scope na nini na vitu hivyo. Lakini na yenyewe haya mambo hebu tuyaingize na yenyewe kwenye mjadala kwamba tufanye nini na nini. Sio vizuri kuamua kwa haraka haraka. Haya mambo yana mwingiliano mkubwa. Lakini kimsingi kama tunafikiria kwa pamoja, wote ni Watanzania, hakuna haja ya kugombea fito. Nyumba tunayojenga ni hii moja kabisa kabisa. Kwa hiyo mimi nashukuru.